TAMARI, na hii ni sehemu ya 16. Mwandishi ni Pablo kupitia 0765946596. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Unaweza kuipata simulizi hii ndani ya application Simulizi Mix au katika YouTube channel Simulizi Mix. Na msimulizi wako ni Adam Kiunda. Ilipoishia. Sikiza hizi. TAMARI amebadilika. Ameniomba msamaha. Na mimi nimemsamehe. Ninampenda. Tena ninampenda. Chochote ulichokuwa unataka kunishauri umechelewa. Alafu issue nyingine, tubadilishe mada. Masuala ya TAMARI na mimi niachie mwenyewe, au sio? Inapoendelea. Hakuwa mtu wa kukubali kushindwa katika maisha yake. Mafanikio tu aliyokuwa nayo yaliletwa na kauli mbiu aliyoiweka katika kichwa chake, na ndiyo ilikuwa ikimuongoza kuwa hakuna kinachoshindikana chini ya jua, kila kitu kinawezekana. Alikuwa na pesa balaa, pesa ambayo aliweza kuitumia na kumrubuni kila aliyekuwa anamtaka, pesa ambayo ilikuwa ikimfanya aishi kistarehe sana. Kwa hakika George Thomas alikuwa mtu mzito. Pesa zake hizo ndizo zilimfanya amteke kirahisi rafiki yake Gilbert ili amuunganishie na msichana aliyetoka kumtamani ghafla, yani TAMARI. Mwanangu, naona umeshindwa kazi, miezi inakatika haunipi feedback yote. Why? Kwani umeshindwa kufanya makeke? Niambie niingie mwenyewe sasa. Yalikuwa maneno ya George akiwa ndani ya gari ya Mark X Premium New Model. Pembeni yake alikuwepo Gilbert ambaye alikuwa anamsikiliza kwa umakini. Sijashindwa, ila unajua huyu TAMARI nimeshindwa kumuelewa kidogo. Mara ya kwanza alikuwa na mshikaji wangu anaitwa Pablo. Mshikaji aliiba namba yake kwenye simu yangu, akamtongoza alafu freshi akamkubali. Sasa baada ya muda kidogo akawa na mwanaume fulani hivi, akawa anakuja kumchukua chukua pale na kigari chake. Sasa nimegundua kitu, TAMARI ni kiswaswadu, anaonekana anatoa kwa watu wengi, hakufai kabisa. George akaongea kwa umakini na maneno yale yalimfanya bwana George. Gilbert akaongea kwa umakini na maneno yale yalimfanya bwana George kutabasamu. Hayo unayosema mimi hayanihusu. Sijui anatafutwa na nani, sijui wala anajiona na nani, hainihusu, sijui. Mimi nilikupa kazi ndogo, umwambie TAMARI mimi nataka urafiki naye, maana yule anijui. Nikimpigia simu zangu hapokei wala text hajibu. Ila sawa, nishajua cha kufanya, nishajua. Akaongea George, kisha akachukua simu yake na kuanza kuibonyeza bonyeza. Sema basi basi, usijali. Usijali mkubwa. Nitakufanyia mambo, nipe kama siku mbili. Mpango mzima mchakato utaseto. Aliongea Gilbert na kumfurahisha George ambaye alitaka kujua ni mpango gani bwana yule alikuwa anataka kufanya. We tulia, sijashindwa kitu, kila kitu kitakuwa sawa. Nimeshapajua wapi wewe itakuwa rahisi pa kuanzia, au sio? George hakuwa la kuongeza. Akazama kwenye kidroo kilichokuwepo pale na kutoa kibunda kimoja chenye noti za 10,000. Akamkabidhi Gilbert na kumsisitiza asizingue muda huo, kwa sababu akizingua basi swala lile ambalo hakuwa anataka kujisumbua kulifanya atalifanya. Gilbert alizihesabu zile hela na kukenua baada ya kugundua zilikuwa kama 350,000 hivi. Akamshukuru sana Mungu kumwezesha kukutana na George ambaye ni kaka wa rafiki yake alikuwa akisoma naye hapo chuoni. Rafiki yake huyo ndiye aliyemwonyesha George picha za Tamari kwa kuwa na yeye alikuwa akimtaka. Kilichomharibia rafiki yake ni kwamba George alijikuta akimpenda ghafla, hivyo baada ya kugundua kuwa mdogo wake alikuwa akitafuta kuzoeana na Tamari kupitia rafiki yake ambaye ni Gilbert, yeye moja kwa moja akajiongeza na kumrubuni Gilbert kwa kutumia pesa zake. Gilbert akamkacha rafiki yake kisaikolojia kwa maneno aliyomwambia kuwa Tamari alikuwa hampendi na pia kuwa alikuwa anakaribia kuolewa na mwanaume aliyekuwa naye. Alifanya yote yale ili tu amtengenezee George njia ya kupita. Gilbert baada ya kupewa zile hela akarudi nyumbani. Alipofika akachukua simu yake kisha akampigia simu Nancy ambaye alikuwa na urafiki mkubwa na Tamari.
Gil, vipi? Mbona usiku? Hujui ndo mida hii?
Nancy alizungumza kwa ghadhabu na kusababisha Gilbert kuangua kicheka.
Najua Nancy, sema kuna kitu nataka tuzungumze kidogo. Yaani sio kuzungumza, nataka nikwambie. Sawa?
Alijibu Gilbert na kuleta shauku kwa Nancy. Aliweka masikio yake vema tayari kusikia atakachoambiwa.
Ehe, nini tena? Hebu niambie mwanaume.
Kesho nataka tuonane. Kuna kitu nataka kukuambia.
Anaongea Gilbert na kusababisha Nancy kuguna kidogo.
We Gilbert, tangu lini mimi na wewe tunatoka? Haujikamini na bwana? Hebu acha ujinga bana wewe.
Nancy akajibu kwa deko na kupelekea Gilbert kucheka.
Hemu, kwa kama mzungu bana, acha uswahili. Wenzako wanakwambia kataa maneno, sio wito. Unajua mimi nataka kukwambia nini wewe? Usiniangushe, vipi?
Alilalama Gilbert na kupelekea Nancy kunywa kidogo.
Haya, mio kesho sina pindi mie. Nakusikiliza. Tunakutana wapi? Saa ngapi? Sina nauli kwanza.
Usijali, sijali kuhusu nauli. Nakutumia kesho, nataka tukutane Mlimani City. Kwenye saa 6 kamili hivi.
Aliongea Gilbert na kukubaliana na Nancy aliyemwacha na maswali mengi yasiyokuwa na majibu sahihi katika kichwa chake.
Ngoja nisubiri hiyo kesho.
Akajisemea mwenyewe Nancy. Gilbert hakuwa na masihara kabisa. Asubuhi tu akamtumia Nancy 20,000 ya nauli. Nancy akapata shauku zaidi ya kutaka kujua ni kipi hicho ambacho yule bwana alitaka kumjuza. Hakutaka kuchelewa, saa 6 tu alikuwa pale, na Gilbert naye hakutania, alikuwa pale pia.
Umependeza. Mashallah Nancy.
Gilbert akaleta uchokozi na kusababisha Nancy kumtazama mwanaume yule na kuachia msonyo wa nguvu.
Mwenzio anajua kuhudumia, sio nasifia tu.
Akajibu Nancy na safari ikaanza. Wakaingia katika jengo lile la Mlimani City na kukaa sehemu iliyokuwa tulivu. Nancy akapewa nafasi ya kuagiza na yeye hakufanya makosa. Alikuwa vizuri kwenye sekta ile, alikuwa mwepesi kuliko kawaida.
Ehe, baba, niambie ulichoniitia, maana inaonekana kuna kitu kizito unataka kuniambia, maana si kwa kujipanga huko Gilbert.
Nancy alifungua mazungumzo kwa shauku na bashasha tele. Gilbert alitabasamu kisha akapiga fumba moja la juice na kumtazama kwa makini.
Unajua Nancy, wewe ni mrembo tena sana. Kwanza nimeamua kuingia gharama kukuletea ile hadhi unayoistahili. Umenielewa?
Gilbert akaanza kwa cheche na maneno yake yalimfanya Nancy kuachia msonyo
Na kuchanganya na kicheko na kufuatia na neno la kwamba Gilbert alikuwa
amechanganyikiwa. Okay, hapa issue ni moja, tusipoteze muda. Tamari, kuna bwana anaitwa George, chizi fulani anafanya NSSF, yupo katika kitengo cha umeneja, sijui ana mawa ile mbaya, anamtaka Tamari. Mimi nashindwa kulifanikisha hili, nimeona bora nikushirikishe wewe. Tena nikwambie tu, ukifanikisha jambo hili tutapata pesa nyingi sana, mimi na wewe.
Akatumbua jipu Gilbert na kumtazama Nancy aliyebadilisha sura yake kutoka hali ya kutabasamu mpaka kuwa makini zaidi. Sasa umenitafuta mimi, unadhani mimi nitaweza kulifanikisha hilo? Alafu Gilbert, unichukuliaje wewe? Umeona mimi kuwaje au?
Aliongea Nancy kwa kupaniki. Nikamchukua Gilbert kumtuliza kidogo msichana yule ambaye alikuwa mrembo mwenye kuvutia kila macho ya mwanaume rijali.
Sijamaanisha hivyo, sijamaanisha, hebu nisikilize. Huyu ni mpaka nimekuita hapa. Nimetaka tujadili jamani. Huyu bwana ana pesa, tutavuna nyingi. Inabidi tulifanyikishe ili swala. Yaani kwamba Tamari, tafadhali usipuuzie, sawa? Nisikilize.
Aliongea kwa ustaarabu Gilbert na Nancy akapoa kidogo na kuonekana kama
kuwaza kitu.
Unajua, kwa sasa sina mahusiano mazuri na Tamari. Sijajua nifanyeje siku hizi, hataki hata kunisemesha. Na wewe unaniambia mambo haya sasa hivi ni da.
Aliongea kwa deko Nancy huku akimtazama Gilbert ambaye pia alikuwa na mengi katika kichwa chake.
Sikia Nancy, kuna sehemu nataka kwenda. Shika hii, jifikirie. Kama ukitaka kuanza hii kazi, sawa. Bye.
Aliongea Gilbert na kunyanyuka kwenye meza, akaacha 10,000 10,000 zikiwa kwenye kibunda kilichozungushiwa ubalabendi, kisha akaondoka na kumwacha Nancy akiingiwa na tamaa kuu.
Kweli Gilbert amemaanisha anachokiongea? Panaonekana pana hela, huu ni mgodi.
Aliongea mwenyewe Nancy na kutabasamu. Akazichukua zile hela na kuzitia katika mkoba wake. Hakukaa sana. Alipomaliza kula na yeye akaondoka, huku kichwani kwake
akiwa na mawazo mengi
ya hapa na pale.
Kwanza inabidi nirudishe ushoga wangu na Tamari. Hemu msubiri.
Akawa mwanamke mjanja, akaichukua simu yake na kumpigia Tamari aliyechelewa kupokea kidogo.
Jamani shoga, vipi? Nakupigia simu muda wote huo, hutaki hata kupokea? Hamna Nancy, nilikuwa busy najisomea tu.
Tamari alijibu, na kujibu kwake kulionyesha hali fulani kwa Nancy ambaye siku za nyuma shoga yake Tamari hakuwa katika hali ile.
Okay, sawa. Nataka kuja kwenu sasa hivi,
Nancy akamwambia Tamari. Moyoni mwake alijua jibu kwamba hatakubaliwa, lakini haikuwa hivyo. Akapewa ruhusa, na hapo hapo ndipo alipotabasamu na kuona sasa ile kazi yenye pesa ilikuwa inanukia kwa upande wake. Itaendelea. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Unaweza kuipata simulizi hii ndani ya application Simulizi Mix au katika YouTube channel Simulizi Mix.